Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
Mtume anasema,
na apa
anasema na hapa, tazameni ukweli wa Muhammad.
kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake,
Kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake. Huyu akaongeza akasema, unaona nafsi ya Muhammad ipo kwa Yesu
Mikononi mwake Allah,
Mungu. Ehe.
inakaribia kukuteremkieni,
Anasema Muhammad, inakaribia kukuteremkieni.
Inakaribia kukuteremkieni Ibn Maryam
Isa atakuja, Muhammad anasema
kama
kama
mwenye kuhukumu na uadilifu.
Ndiyo, kama mwenye kuhukumu na uadilifu. Yeye akaishi hapo. Unaona hapo? Naenda sasa.
Atavunja msalaba,
Kwanza hii misalaba yenu atakatakata,
ataua nguruwe
nguruwe wote atauaua,
na ataweka jizya, yaani kodi,
ataweka kodi,
na yatajaa mali na kufurika hata
Ndiyo.
hapana atakayekubali.
Endelea.
Sehemu za hadithi hizi zimo kwenye
No. Muslim zipo, atakuja, lakini cha kwanza hiyo misalaba mlioivaa, angemalizia huyu ataivunja vunja. We dogo wewe, soma wewe. Mimi natoka Dar es Salaam nakuja hapa, nakuja namjua, nakutana na mtu kabisa. Yaani nimekaa pale mpaka namwambia Mbogo, kwani umenisumbua? Kwani unanisumbua? Haya, Yesu atahukumu. Msikilize Yesu mwenyewe, Yohana 12:44. Mimi Yesu nampenda. Fungua dada 12:44.
Yohana
12:44. Mimi nataka wewe usilimwe.
12:44.
Ehe. 12:44 Yohana. Ehe.
12:44 Yohana inasema 44 mwalimu au 40 kabisa?
Ehe. Ndio. Eh.
Haya, 44 nimekuelewa.
Ehe.
Naye Yesu akapaza sauti akisema,
Yesu anapaza sauti akisema,
yeye aniaminie mimi haniamini mimi,
yeye anayeniamini mimi haniamini mimi, bali
bali yeye aliyenipeleka.
Endelea.
Naye anitazamaye mimi Yesu amtazama yeye aliyenipeleka.
Ukinitazama mimi Yesu, Ndiyo.
Mimi mimi nimekuja iliwe nuru ya ulimwengu,
Mimi Yesu mimi, mimi Yesu mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu. Ehe.
ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani, na mtu asiyenisikia maneno yangu
Asifanyeje? Awe mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike.
asiyashike, mimi Yesu simhukumu,
Mimi Yesu mie aka simhukumu mimi,
maana maana sikuja ili ni hukumu ulimwengu.
maana ndiyo Dada unatikisa. Yes, that is alright. Wewe utasilimu alafu mambo yakiwa mazuri utaitwa rauhia. Fuatilia Biblia, shika, acha kusomewa somewa, shika kitabu. Maliza.
Nimalize, nasema mimi simhukumu, maana sikuja ili ni hukumu ulimwengu, ila ni uokoe ulimwengu.
Kwa nini? Bali nifanyeje? Ndio nini sasa? Mimi nazungumzia hukumu, kuokoa. Yesu kwani unawaokoa kina nani? 13:23 Matendo.
13:23 Matendo ya Mitume inasema 13:23 kwa wale wanaoandika na kusoma inasema, katika uzao wake mtu huyo
Soma Biblia we. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ile Mungu anasema katika uzao wake mtu huyo Mungu
Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
amewaletea Israeli muokozi. Ehe.
yaani yaani Yesu
Yaani nani? Tu Israeli. Tutakudai pasipoti hapa.
kama alivyoahidi.
Mi mwalimu, mimi sio kama huyu, mi mwalimu. Mi nakufundisha unaelewa, nakufundisha. Sisi walimu bwana. Huyu mzee katusomesha, sisi tumewiva alhamdulillah. Ndio maana nilikuwa nalia pale, huyu anazungumza nini? Akatoa Qur'ani 10:102. Sikilizeni kituko sasa. Sikilizeni 10:102. Sikilizeni Kiswahili, kuna kitu mwalimu wenu hajui kabisa. Soma, ehe.
Basi
Angalia aya hiyo, huyu akasema Muhammad anangojea adhabu. Basi.
Wanangoja jingine
Je, wanangoja jengine?
ila kuwajia mfano wa siku za adhabu
Ila nimesoma ni kuwajia mfano wa siku ya adhabu. Endelea.
zilizowafikia watu waliopita kabla yao.
Ziliwafikia waliopita kabla yao. Endelea.
Sema, basi ngojeni, mimi pia ni pamoja katika wanaongojea.
Sema Muhammadi, basi ngojeni. Ni nani? Huyu anasema Muhammad anasubiria adhabu. Kiswahili ndio kipo hivyo. Sema hakuna wanachosubiria isipokuwa kuwajia mfano wa siku ya adhabu, na mimi ni mwenye kungojea nini? Siku ya adhabu. Ikifika inakuwaje? Maliza. Hiyo siku ikifika ya adhabu, kisha
Kisha tutawaokoa mitume wetu na wale walioamini, nami hivi ni haki kwenu kuwaokoa walioamini.
tutawaokoa mitume wetu na wale walioamini. Kufanyaje? Kuwaamini. Soma bwana wewe, acha matatizo bwana. Unadokoa tu bwana wewe, unasomesha nini bwana? Unajua unanitia hasira. Hakuna kitu sipendi kama mtu kupotosha maandiko. Muhammad anasubiri siku ya adhabu, siku alafu ikifika wanaokolewa. Kuna neno siku, sio adhabu. Hiki Kiswahili nacho kinahitaji form 4 au form 6. Maana yake unasubiri siku ya mechi, ile siku ndio unaisubiri. Je, ikifika inakuwaje? Sio adhabu bwana, usitafsiri unavyotaka bwana. Akasoma 4:79 akasema kuna watu wamempeleka Muhammad huyo. Emsoma 4:79.
4:79 kwa wale wanaosoma na kufuatilia maandiko inasema
Sikilizeni Kiswahili tena.
4:79 baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia
Anza wa arsalnaka pale, Ndio. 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 Umefanyaje?
unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi
Endelea. Hapa shida yake hapa nasi. Endelea.
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi.
Kuwa nani? Na Mungu ni nani? Yeye akatenganisha. Unaona kuna wanaitwa nasi hapa. Huu utoto huu. Utoto kabisa. Ningejua hivyo wala nisingejisumbua. Wallahi nisingejisumbua. Eti neno nasi anasema unaona kuna watu wamempeleka alafu Mungu ni shahidi. Kwa maana Mungu hawezi shahidi. Yaani mtendaji hawezi kuwa shahidi. Jamani, hii nasi tunasema litaadhimu nafsi. Mungu anajitukuza katika nafsi yake. Au majestic plural, wingi wa kujitukuza. Mfano, hii kofia mimi nimevaa. Ukaniambia Sheikh Shafi, kofia yako nzuri, nikakwambia kofia kama hizi tunavaa watu kama sisi bwana. Tuko wengi. Ukienda pale kwenye kiduka pale anasema tunachajisha simu, yuko dada peke yake ndani. Kwa nini asiseme ninachajisha, anasema tunachajisha? Soma bwa mdogo bwana wewe.
Lugha tu.
Lugha tu hii. Msoma imprimato hiyo, wasikize maaskofu walipotafsiri.
Hey.
1:26 Mwanzo, sawa.
1:26 Mwanzo.
Sikiliza Biblia sasa.
Ufafanuzi wake mwalimu, eh? Mwanzo 1:26.
1:20.
Ufafanuzi wake inasema
Sikilizeni Wakristo, Kwa nini?
katika Biblia
Anza 26.
26, asante. Kwa sababu gani
Sikilizeni jamani, Biblia kwa sababu gani
Mungu atumia neno wingi
Mungu anatumia neno wingi akisema tufanye
akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
badala ya kusema nifanye?
Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Si yupo Mungu mmoja tu?
Kuna maana mbili za kueleza neno hilo.
Sikiliza, kuna maana mbili za kueleza neno hilo. Ya kwanza
Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wake
na nini? Wanasema labda Mungu alifanya shauri na malaika wake mbinguni.
mbinguni. Maelezo ya pili,
Maaskofu wanasema ya pili ndio
namna ya pili ya usemi kwamba usemi huo Usemi huo wa wingi Ni usemi wa fumbo.
ni wa nini? Ni nini? Ni fumbo tu,
Wataka kutuonyesha Utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu.
nini? Utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu tu. Hiyo nalo gumu. Mimi nilikuwa nataka nimpe yule pale Young Side, kwambia mwanangu wewe msema naye huyu, mimi ananiumiza kichwa, sijui anachokisema. Muhammad tunapata nini tukimfuata? 43:68 Qur'an.
43:68 Al-Karim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wale wanaosoma maandiko Baba na imeona.
Changamka kidogo. Ndiyo.
43:68 inasema, enyi waja wangu mlio wazuri,
Mungu anamwambia Mtume Muhammad, enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao mliziamini aya zetu,
Waja ambao tumeamini maneno ya Mungu,
na walikuwa Waislamu kamili,
tena tulikuwa Waislamu kamili.
ingieni bustanini peponi,
Wapi? Naambia Mungu anasema ingieni bustanini peponi. Je, sisi wanaume
ninyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
na wake zetu humo. Sikia Muhammad huyu. Njoo kwa Muhammad dada wewe. Mimi nakwambia. Soma hiyo eti Muhammad sio njia.
Alikuwa anasema Yesu ndio njia peke yake.
Njia peke yake.
Qur'ani sura ya 468 sheria yake inasema, kwa kujua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni njia ya kuwafikisha kwa Mwenyezi Mungu.
Ni nini? Wale njia mitume yote ni njia. Nani? Mwenyezi Mungu. Shida nini?
Hiyo alikuwa hana.
Unajua shida hawa, hii kitu kimoja. Wao hawamtaki Muhammad. Sisi wa